Tusisikize hii porojo. Unajua kuna watu wengine ambao kazi yao ni mzunguko tu, hawana kazi ya kufanya, ni kutafuta tu fitina kila siku huku na huku. Sasa huku akiamuka asubuhi ni fitina, kulipa watu wengine, enda kwa social media mtukane watu. Hao ni kwa sababu hawana kazi ya kufanya. Wale tunataka kujenga nchi yetu, tuendelee kuijenga. And let us continue to work together. Na siwezi kuona haya hata kama mimi ni mtumishi wa serikali, niseme tu ukweli vile huko. Wakati Mheshimiwa Rais wetu ameungana na Mheshimiwa Right Honorable Prime Minister Raila Odinga kufanya handshake na kuleta amani, tumekaa kwa amani. Kweli ama uongo? Tumeshirikiana kwa maendeleo, kweli ama uongo? Alafu niambie eti sasa nisikuja hapa nisiseme maneno eti nione haya, eti oh, mwambie CS Matiang'i awachane asizungumze maneno hiyo ya Raila na handshake, kwendeni. Lazima tufanye vile mambo iko. Let's be very honest. We stop this hypocrisy and pretense here. Tunajifanya hapa eti there are things that we can talk about and there are things we cannot talk about. Sisi tukiwa Nyanza hapa we are one na tumekuwa pamoja siku zote. We are one people. Ama namna gani? Kwetu ni hapa juu. Na ndipo tumeongea pia na tuliongea vizuri sana. Tumekubaliana sisi wote. Na mzee wetu Prime Minister Raila Odinga ndiye anatuongoza. Na tumekubaliana safari hii sisi watu wa Nyanza tutasimama pamoja kama mtu mmoja. Na tutasimama sisi wote pamoja. Sasa nikisema hivyo nimefanya makosa? Na mimi sijakuuliza wewe ruhusa, unipee ruhusa mimi nisimame pamoja na Prime Minister Raila Odinga. Sijakuuliza ruhusa, unipee ruhusa nisimame na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais is my boss. Ndiye amenipea kazi nifanye, akiamuru vile tunaenda. It is logical mimi nikiwa waziri wake wa usalama, mimi napiga laini mahali rais amepiga laini ama namna gani? Hapana. Tufanye kazi. There is a way in which a country is led. Tusisikize hii maneno. Hawa watu mambo mdomo tu kila siku huku huku kelele kuzunguka, hakuna kazi. Walikuwa wapi wakati tulikuwa hapa? Sasa watu wanaanza kujifanya hapa. Oh, mimi nimemletea ile, nikamletea ile ingine. Ile poti ilikuwa huko. Wale watu niliona wakati ile poti ilianza kujengwa walikuwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga. Tukiwa pale kuamuru tuanze kazi. Na hiyo poti imetengeneza ikakuwa. Sasa watu wameanza ni mzunguko tu. Mtu karibu sasa waanze kusema unajua mimi hata hawa watoto wenu mimi ndio nimewazalia. Ai. Wakenya tunaelewa hii maneno vile iko. Tuache porojo, tufanye kazi ile tumepewa tufanye. Na tuache propaganda. Wananchi tumekubaliana. Basi tukae pamoja vile viongozi wetu wanatuelekeza.